صلى الله عليك يا مولاي وابن مولاي ويا عبد الله. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة، وأنت في كل أمر نزل بي ثقة وعدة، فكم يا إلهي من كرب يضعف فيه الفؤاد وتقل فيه الحيلة ويخذل فيه الصديق ويشمت فيه العدو. فأنزلته بك وشكوته إليك رغبة مني عمن سواك، ففرجته وكشفته عني، فأنت ولي كل نعمة وصاحب كل حسنة ومنتهى كل رغبة. أطلب أفواهكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Tunampelekea salamu za rambirambi Al-Imam Al-Qaim Al-Muntadhar Al-Mahdi ajala Allah Ta'ala farajahu Sharif
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwa kupata msiba ambao kwamba ni msiba mkubwa katika misiba ambazo kwamba za kumba watu katika Uislamu na katika tarehe kuanzia Nabii Adam alayhi afdalu salatu wassalam hadi kufikia kwa Nabii na Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Na Katika msiba huu ni msiba ambao kwamba ni harara harara katika nyoyo za waumini, na ni msiba ambao kwamba unasababisha watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kufuata nidhamu am, nidhamu ya jumla ambayo kwamba ameitokea Mwenyezi Mungu na ambayo kwamba ameitokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna bwana alikuwa anaitwa Salman al-A'mash. Salman al-A'mash alikuwa ana jirani ambaye kwamba yule jirani alikuwa ni jirani ambaye kwamba anaamini kumzuru al-Imam al-Hussein ruhi lahu al-fida ni bid'a. Salman al-A'mash wakati mmoja amemwendea huyu jirani yake na kumwelezea fadhail za al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, na kumpatia fadhail tofauti ambazo kwamba ni fadhail za kukinaisha. Na katika moyo wake Salman al-A'mash akasema kwamba lau huyu bwana asipoamini yale ambayo kwamba yana fadhila kwa al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, basi leo mimi nitamuua. Akamwacha Salman al-A'mash yule bwana. Alipomwacha Salman al-A'mash akatia nia baada al-isha awe mwenye kurudi hadi kufika kwa yule bwana. Ilipofika wakati wa Isha, Muhammadin wa ali Muhammad, ilipofika wakati wa Isha, Salman al-A'mash akawa ni mwenye kwenda hadi kwa yule bwana. Alipofika kwa yule bwana akabisha mlango, lakini mke wake akawa ni mwenye kufungua mlango. Akamuita pia kwa jina lake kwamba huyu bwana leo yuko wapi? Mke wake akasema kwamba huyu bwana ametangulia, ameenda kwa haram ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, ambaye kwamba kazi yake ilikuwa ni kusema bid'a, kumzuru na kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Salman al-A'mash akashindwa, kwani huyu bwana siku zote anapinga kumzuru al-Imam al-Hussein ruhi lahu al-fida, kila wakati anapinga, lakini leo amemzuru. Salman al-A'mash akapanga safari kwenda kwa haram ya al-Imam. Alipofika kwa haram akaona ajuzan, yule mzee amekuwa ni mwenye kusujudu huku analia. Akamsubiria, akamaliza amali yake, akaketi. Salman al-A'mash akamwendea yule mzee akamuuliza, kwa nini leo siku zote umekuwa unapinga kumzuru al-Imam na kwenda kwa sahan ya al-Imam na kumlilia Imam ni bid'a, leo kwa nini umefanya hivi? Huyu bwana ikawa akasema kwamba hakika leo mimi nimeota ndoto ambayo kwamba halatni, ndoto ambayo kwamba imenitishia, ndoto ambayo kwamba imenistaajabisha. Akasema kwamba hakika hiyo ndoto ndiyo ambayo kwamba imenifanya nije hapa kwa haram ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Akamwambia, nipatie ndoto ile, au nipatie, nielezee ndoto umeota nini? Yule bwana akasema, hakika mimi nimeota kwamba nimemuona mtu mmoja ambaye kwamba katika uso wake ulikuwa unatoa nuru, alikuwa amevaa kirauni, na kirauni hiki ama kofia hiki kiko na mistari au laini aina nne, na katika hizi mistari na katika hizi laini ambazo kwamba zilikuwa na madini tofauti tofauti, ilikuwa inatoa nuru na inazagaa, na upande wake kulikuwa kuna binti mzuri katika maumbile Ambaye kwamba hiyo binti alikuwa anazungukwa na watu, alikuwa anazungukwa na watu wema, lakini upande mwingine nikaona kwamba kuna vikaratasi ambavyo kwamba faanguka kutoka mbinguni vinakuja ardhini. Katika ile karatasi, kila karatasi imeandikwa jina ya mtu. Nikauliza, hizi karatasi ni za nini? Nikaambiwa kwamba hizi karatasi ni wale ambao kwamba wanaomzuru al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, na ambao kwamba wanapata ujira pindi ambapo kwamba wanamlilia al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Na ndipo hapo mimi nikauliza, naweza pata hata mimi shafaa au karatasi moja? Nikaambiwa kwamba mimi simzuru al-Imam al-Hussein, na ndio maana mimi hadi leo nikaamua kuja kwa saa ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mandugu zangu, leo ni siku ya kuagana, leo ni siku ya majonzi, leo ni siku ambayo kwamba maagano ina maana ya maagano kwa matendo na kwa maneno, na hakuna siku ambayo kwamba maagano imefanya kazi, kuagana imefanya kazi kama siku ya leo baada ya dhuhuri, wakati ambayo kwamba al-Imam al-Hussein alikuwa yuko katika Karbala, ambayo kwamba ni siku ya 10 ya siku ya Ashura. Tukiangalia al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam alikuwa yuko na watu wake kuanzia asubuhi ya leo. Ametoa dua ambayo kwamba nimesoma, Allahumma anta thiqati fi kulli karbin. Imam Hussein amekata tamaa na kila kitu, amekata tamaa na dunia, amekata tamaa na kila kitu ambacho kwamba kinapatikana katika dunia hii. Akasema Allahumma anta thiqati fi kulli karbin, e Mola wangu. Mandugu zangu, hii ni wakati ambao kwamba tunapata shafaa ya al-Imam al-Hussein ya Aba Abdillah alayhi afdalu salatu wassalam. Anasema Allahumma anta thiqati fi kulli karbin, e Mola wangu, wewe ni fika yangu katika kila matatizo. Wa anta rajai fi kulli shiddatin, na wewe ni matarajio yangu katika kila balaa, katika kila shida. Wa anta fi kulli amrin, na wewe katika kila jambo. Uddatun, au wa anta fi kulli amrin, na wewe katika kila jambo ni udda, ni yule ambaye kwamba tunayemrudia katika jambo lile wakati ambapo kwamba tunakuwa na matatizo. Fakam ya ilahi, basi e Mola wangu ni mangapi? Fakam ya ilahi min kurabin, ni mangapi katika matatizo. Yadhufu fihi alfuad, nyoyo zinakuwa ni zenye kudhoofika. Kuna wakati unapata matatizo, nyoyo yako inadhoofika, unakuwa hauna mwelekeo. Lakini al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam anamwambia kwamba hakuna amri nyingine isipokuwa na kuachia wewe Mwenyezi Mungu. Fakam ya ilahi min kurabin yadhufu fihi alfuad, e Mola wangu, basi ni mangapi matatizo ambayo kwamba ikimpata mtu nyoyo inadhoofika. Wataqillu fihi alhila, na ujanja inakuwa ni yenye kupunguka. Wayakhdhulu fihi sadiq, na rafiki anakuwa ni mwenye kutoroka wakati huo. Marafiki ngapi ambao kwamba wamemtoroka Imam Hussein? Wengine wanamchekea, wengine wanamtupia mawe, wengine wanamtupia moto, wengine wanamfanyia kila kitu kibaya ambacho kwamba tunapiga katika sura yetu ambayo kwamba inakuja katika akili yetu. Mangapi Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam imefanyiwa siku ya saba, wakati ambao kwamba amri ilikuja kutoka kwa Malain ibn Lain ambaye kwamba ni Ubaidullah ibn Ziyad kwenda kwa Amr ibn Saad afungiwe maji. Wangapi ambao kwamba walimwambia Imam Hussein, hawezi waionja maji katika bahari hii, hawezi waionja maji katika mto huu, hawezi waionja maji hadi ufike motoni wewe, ambaye kwamba ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Hussein ametorokwa. Wayakhdhul fihi as-sadiq wayashmutu fihi al-adu. Hii ni dua ya al-Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Wayashmutu fihi al-adu, na rafiki anafurahika. Wayashmutu fihi al-adu faanzaltuhu bika washakautuhu ilayk, matatizo haya yote nikakuletea wewe Mwenyezi Mungu. Fafarajtahu wakashaftahu anni, ukakuwa ni mwenye kuniondolea mimi, mpaka mwisho wa dua. Hii ni kuonesha kwamba al-Imam Hussein wakati ambao kwamba aliyokuwa ni wakati mgumu zaidi. Tuangalieni usiku wa leo ambao kwamba ilikuwa ni usiku wa ya 10 kuamkia Ashura. Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam katika mbio zake zote Ameita watu wake, wafuasi wake, watoto, wanawake wote, akaweka akawaambia, kama kuna mtu ambaye kwamba anataka dunia au kama kuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kuondoka niwache mimi peke yangu, basi naende. Wakazima taa. Wale wachache ndiye ambaye kwamba walibaki pamoja na Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Wachache peke yake ndiye ambaye kwamba walibaki naye. Kwa hivyo wale ambao kwamba walibaki Karbala ndio tunasema kwamba ndio wale ambao kwamba wanaagana wa ukweli, wana kitu ambacho kwamba kinaitwa maagano ya ukweli. Walimwaga Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam kiukweli. Wakati ambao kwamba sisi tuko katika siku hii, tuangalie Al-Imam Hussein, mashahidi wametoka wanapigana, wengine wametoka wanapigana, watoto wake wakaanza kutoka wanapigana. Lakini vijana, kwa ajili tuko na vijana wengi wakati huu, Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam anabaki kuangalia katika watu wake ni nani ambaye kwamba atajitoza katika uwanja, anaangalia ni nani ambaye kwamba atatoka katika uwanja. Lakini kuna yatima Al-Imam Al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam. Tumlilieni Al-Imam Al-Hasan na nyumba yake tukufu baada ya kuchomwa au baada ya kupatiwa sumu na maadui. Al-Imam Al-Hasan alikuwa na mtoto ambaye kwamba anaitwa Al-Qasim, na Al-Qasim alikuwa yuko na Al-Imam Hussein katika vita vya Karbala. Qasim anaketi chini, anaangalia mandugu zake wanaenda, kijana mdogo sana. Tuangalieni kuagana ya uhakika katika Karbala, kuagana ambayo kwamba haina mfano katika Karbala, kuagana ya kweli. Mtu akisema salamu alayka ya Aba Abdillah au alayka minni salamullahi ya Aba Abdillah, ni maagano ya kweli. Qasim anamwambia mjomba yake, ewe mjomba wangu, naomba unipa idhini niingie katika uwanja. Lakini mjomba wake anamkalisha Qasim, anamwambia wewe ukifariki silsila ya mjomba wako itapotea. Qasim anaomba ijaza ya kwenda katika vita. Qasim kijana mdogo sana, wakati maadui walikuwa zaidi ya 1000, wiki nzima, karibu wiki mbili nzima wanatayarisha silaha, wanaunda visu, wanaunda mapanga, wanaunda mishale, wanaunda mpaka moto ambayo kwamba ni ya kuwachoma hawa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Hussein anamkalisha chini Qasim, anamkalisha chini Qasim. Qasim anataka kuamka kwenda katika vita, anataka kuamka kwenda katika vita, lakini Qasim anakalishwa chini. Akakumbuka yauma min al-ayam, akakumbuka kwamba kuna siku miongoni mwa siku ambayo kwamba baba yake alimwambia, baba yake alimwambia, mtoto wangu, ukiwa katika dhiki siku moja, ikiwa uko katika dhiki wakati mmoja, tafadhali fungua hirizi ambayo kwamba mimi nakupatia. Ukishafungua hirizi usome, ili ukishasoma basi matatizo yako yote yatakuwa yenye kuondoka. Huyu ni Qasim ambaye kwamba ni kijana anafaa kuigwa katika zama hizi na katika wafuasi wa Mtume Muhammad na katika wafuasi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kijana wa kweli ambaye kwamba hadhulumu mtu, kijana wa kweli ambaye kwamba hakuvunja ahadi yake kwa Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Na ndio maana tunasema inna liqatli Hussein, kuuawa kwa Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam harara, ni joto katika nyoyo za waumini na ni moto katika nyoyo za wanafiki. Qasim alayhi afdalu salatu wassalam anakumbuka kwamba kuna hirizi ambayo kwamba baba yake amemwandikia. Anakumbuka kwamba yuko na hirizi katika upande wake, katika bega lake la kulia. Anatoa ile hirizi, anaanza kuisoma Qasim katika madhmun ya ile hirizi ambayo kwamba inasema kwamba ukiwa na mjomba wako mpatie barua hili ili akupatie ijaza, katika madhmun ya hiyo riwaya ambayo kwamba iko katika risala ile. Qasim akawa ni mwenye kusimama haraka haraka kaenda kwa mjomba wake. Alipofika kwa mjomba wake akampatia barua ile. Kumbe ile barua ilikuwa inasema mpatie ijaza huyu kijana aingie katika Karbala, awe ni mwenye kufa shahidi mbele yako wewe Aba Abdullah. Qasim ambaye kwamba alikuwa bado ni yatima, Qasim anaenda kwa mjomba wake anampatia barua. Baada ya kumpatia barua, baba Mjomba wake anasoma Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, anasoma barua ile. Baada ya kusoma barua, anaona kwamba mjomba wake au ndugu yake anasema kwamba mpatie idhini huyu ambaye kwamba ni Qasim, huyu mtoto wangu. Qasim wakati huo anazingirwa na watu. Al-Imam Hussein akamkubalia, akaanza kuzingirwa na watu wale ambao kwamba walikuwa wako pale karibu, wakaanza kuagana. Kwa ajili kuagana Karbala si kuagana ambaye kwamba si tunaagana, si kuagana ambaye kwamba ni ya kupatana, ni kuagana ya kukosana, ni kuagana ya daima, ni kuaga pia dunia. Qasim anazungukwa, watu wanaanza kulia, majonzi ndio hiyo inatoka. Qasim anatoka baada ya kuaga mjomba wake, anaanza kuingia katika uwanja. Alipoingia katika uwanja, alifanya bidii na kuuana, aliua watu wengi. Ikasemekana kwamba katika rawi anasema aliua watu wawili ambao kwamba ni mandugu wawili. Akawa anapigana huku na kule, lakini kiu ambayo kwamba ilikuwa imewazidi hawa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakiwa katika uwanja wa Karbala, kiu ambayo kwamba haisemekani. Mwenye kitabu ambacho kwamba kinaitwa Maali Sibtain anasema kwamba kuna mmoja wa maulama anasema kwamba Imam Hussein alishindwa na kiu katika mambo manne. Kiu kilimkaba katika mambo manne. Ya kwanza ni mdomo ambao kwamba alikuwa anaongea nayo, alikuwa na ulambo ulimi wake kila wakati. Macho ambayo kwamba alikuwa anaangalia ilikuwa imekauka, wakati ambao kwamba pia masikio yake ilikuwa imekauka na mambo mengine. Kwa hivyo Qasim akawa ni mwenye kuanza vita vyake, akapigana huku na kule, anauana huku na huku, lakini kiu kikawa ni yenye kumzidia. Kiu ikawa ni yenye kumzidia huyu mtoto al-Imam al-Hasan. Akawa ni mwenye kurudi kwa mjomba wake. Wengine wanasema kwamba mjomba wake alimpatia pete ambayo kwamba akavuta ile pete, kisha akawa ni mwenye kurudi tena katika vita, akawa ni mwenye kurudi katika vita huku na kule, lakini hawezi uwa zaidi ya wale watu. Wale watu walikuwa ni wengi, ukiwa huyu wanakuja wawili, ukiwa yule wanakuja watatu, ukiwa huyu wanakuja wanne, na hawana huruma. Mwenyezi Mungu aliwatoa wale mabwana huruma, na ndio maana mpaka saizi tunawaona katika ulimwengu hawa watu hawana huruma hata kidogo kwa watu wengine. Akawa anapigana huku na kule, lakini wakamzingira Qasim, wakamzingira Qasim. Yote anayoyaona Abu Abdillah alayhi afdalu salatu wassalam, vita vyote hivi ambavyo kwamba mashuhada wa Karbala, Al-Imam Hussein alikuwa anawaona vile wanavyopigana. Na ni uchungu gani ambayo kwamba uone mtoto wa ndugu yako anauawa? Ni uchungu gani ukiona kwamba mtoto wako anazingirwa na maadui kama vile Ali al-Akbar anazingirwa na maadui, anauawa mbele yako? Ni uchungu aina gani ambayo kwamba Abu Abdillah amepitia? Qasim ndio yeye amezingirwa na maadui. Baada ya kuzingirwa na maadui, ikawa sasa hakuna njia ambayo kwamba anaweza penya. Huku akamnyushia mishale, mishale ilipomzingira Qasim akawa ni mwenye kuanguka chini Qasim. Baada ya kuanguka chini Qasim, wakawa ni mwenye kumzingira na kummaliza na kumkatakata. Huku Qasim ambaye kwamba ni mtoto wa Al-Imam Al-Hasan alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kusema salamullah alayka ya Aba Abdillah. Yani hii ni maana ya kuaga, ya kumwaga mjomba wake Abu Abdillah alayhi salatu wassalam. Ni mangapi aliyapitia Imam Hussein alayhi salatu wassalam? Tuachane na hayo, tumepata tabaruk kwa Al-Imam Al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam. Tukuje kwa Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, bali yuko peke yake, yuko peke yake katika uwanja wa Karbala, anataka kutoka huku nyuma yake katika rawi anasema kwamba Umm Kulthum ambaye kwamba ni dada yake alimuita akamwambia kwamba ewe ndugu yangu, tafadhali njoo, uwe ni mwenye kumchukua mtoto mdogo, tafadhali muombe maji. Maji, kiu kilikuwa kimemzidi, kiu kilikuwa kimemruka, kiu kilikuwa kimemvuka kwa kiasi ambacho kwamba anatapatapa huku na kule huyu mtoto mdogo. Nyinyi, kuna siku ambayo kwamba umesikia mtoto wako analilia kiu, umesikia mtoto wako analia anataka chakula, huku wewe kama baba au kama mama unakimbia huku na kule, ukawa ni mwenye kumpatia chakula, ukawa ni mwenye kumpatia maji. Je, hao watu ambao kwamba walikuwa wako katika Karbala wakiwa wanataka hawa watoto wakiwa wanataka maji, lakini hakuna mtu ambaye kwamba anaweza wapatia maji isipokuwa ni kuwanyima. Abu Abdillah nyuma kulikuwa kuna dada yake ambaye kwamba ni Umm Kulthum, Akamwambia, ewe ndugu yangu, kabla hujaingia katika uwanja, ewe ndugu yangu, kabla hujaingia katika uwanja kupigana, tafadhali mchukue mtoto mdogo uwe ni mwenye kwenda na yeye na kumwombea maji. Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam akawa ni mwenye kumchukua mtoto mdogo ambaye kwamba ni mtoto hana makosa ya mtu yoyote ule, ambaye kwamba ni mtoto ambaye kwamba hajamkosea mtu yoyote, mtoto ambaye kwamba alikuwa bado hata hajafanya makosa, hakuwakosea maadui chochote, hakuwafanya chochote, hakuwa laani, hakuwapiga, hakuwarushia mshale, hakuwafanyia chochote huyu mtoto mdogo. Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam akawa ni mwenye kumchukua yule mtoto mdogo na kwenda na kumbeba mbele na kuambia kwamba enyi jamani, basi kama ni uadui ni baina yangu mimi na nyinyi, kama ni uadui, kama ni kuniua, basi ni baina yangu mimi na nyinyi, lakini msimuue huyu mtoto mdogo ambaye kwamba ni mtoto mchanga sana. Basi kama hamnionee mimi huruma, muoneeni huyu mtoto huruma, mumpatie maji angalau awe ni mwenye kukata kiu chake. Huyu huku mtoto anatapatapa. Amr ibn Saad upande wa maadui ambaye kwamba ni Lain ibn Lain akawa ni mwenye kupaza sauti yake kwa Harmala, ambaye kwamba Harmala ndiye ambaye kwamba alikuwa mrushaji mshale upande wa maadui alayhim laana. Harmala baada ya kusikia amri inatoka kwa Amr ibn Saad, au ni mwenye kurusha mshale au ni mwenye kurusha mkuki kwa ile mtoto mdogo. Harmala akawa ni mwenye kuchukua mkuki wake ule kumrushia yule mtoto mdogo ambaye kwamba hana makosa, huku al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam anabeba yule mtoto, anawaambia nipatieni maji, lakini kumbe Harmala tayari alikuwa ashawachilia mshale wake, tayari alikuwa ashawachilia mshale wake ili mpate huyu mtoto mdogo. Mandugu zangu, tuhudhurisheni roho zetu kwa Karbala. Hatutawahi kuchoka kulia wakati ambao kwamba tunamkumbuka al-Imam Hussein, kila wakati ambao kwamba tunamkumbuka Abu Abdullah alayhi afdalu salatu wassalam, hatuchoki. Tutamkumbuka Abu Abdullah kila siku, usiku na mchana, mpaka tumlilie mbele ya watu, mpaka tumlilie watu wajue tunalimlilia Abu Abdullah alayhi afdalu salatu wassalam. Ali Asghar Ali al-Asghar akiwa bado yuko juu ya mkono wa baba yake, huku anajua kwamba niko kwa mkono wa baba yangu ambaye kwamba ni mkono ulionilea mimi. Abdallah Radhi anakuwa ni mwenye kusikia kwa upande wake wa kulia, anakuwa ni mwenye kusikia mshale ambao unapita upande wake na koo lake, ikawa ni yenye kumkata koo. Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam akawa ni mwenye kumwangalia yule mtoto na kuanza kulia. Mtoto akawa anatapatapa kama vile ndege ambavyo kwamba inavyochinjwa. Mtoto akawa anatapatapa hajui afanye nini, kumbe roho yake tayari ilikuwa ishakatika. Bado hapo haijafika. Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam akamchukua mtoto wake, huku na huzuni yote ambayo kwamba imemtanda, huku na upweke ambayo kwamba imemtanda, kwa ajili katika ugeni kuna upweke na katika upweke kuna uadui. Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam akamchukua Abu Abdullah Radhi. Baada ya kumchukua Abdullah Radhi akazunguka naye hadi nyuma ya hema. Anasema rawi kwamba alimchimbia kaburi. Baada ya kumchimbia kaburi akamweka yule mtoto mdogo ndani ya kaburi, akamweka mtoto mdogo yule ndani ya kaburi na kumzika. Baada ya kumzika Al-Imam Hussein akamswalia, kisha akarudi upande wa mbele wa hema. Aliporudi upande wa mbele wa hema, wakati ambao kwamba Al-Imam Hussein alikuwa anapigana, akakuja huyu huyu Lain Harmala akakuja nyuma ya hema. Alipokuja nyuma ya hema akawa ni mwenye kufukua ile kaburi. Baada ya kufukua ile kaburi akawa ni mwenye kumtoa yule mtoto, kumkata kichwa na kutundika kichwa cha yule mtoto kwa mshale ambao kwamba ulikuwa na meno aina tatu, mshale ambao kwamba ulikuwa hautoshi kichwa cha mtoto, ulikuwa unamweka yule mtoto kwa ule mshale, lakini mshale kichwa hakiwezi tosha katika mishale hiyo mitatu, akamtundika katika upande mmoja peke yake. Hii ni ukatili ambao kwamba tumeonyeshwa katika historia ambayo kwamba watu hawataki kuiona. Katika kumalizia, mandugu zangu, katika kumalizia, wakati ambao kwamba Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam tayari alikuwa ameshafariki, ameshakatwa kichwa. Mandugu zangu, mnakumbuka kwamba wakati ambao kwamba Al-Imam Hussein tayari alikuwa yuko chini, watu wanashauriana wamfanye nini huyu. Amr ibn Saad anatoa amri, anasema akatwe kichwa.
Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam ameketi chini muda mrefu sana. Mabwana amekuja pale, wanamwangalia, mwingine anakuja anamwangalia anaogopa, anarudi, mwingine anakuja anamwangalia anaogopa. Shimr ibn Dhil-Jawshan wakati ambao kwamba alipofika kwa Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, akawa ni mwenye kumkalia juu. Baada ya kumkalia juu, Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam akamuomba vitu vitatu peke yake. Huyu Shimr ibn Dhil-Jawshan aliyemuomba vitu vitatu, ya kwanza kwamba alimuomba, alimwambia aturida an taktulani, je, unataka kuniua mimi? Shimr ibn Dhil-Jawshan akamwambia naam, urida an aktulak, nataka nikuue. Akamuuliza Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, kwa nini uniue? Shimr akasema kwamba ili nipate mali na nipate ujira na nipate wilaya. Basi Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam alipotaka kuuliwa akasema kwamba, akamuuliza Shimr, ewe Shimr, basi kabla hujaniua mimi na kabla hujanikata kichwa changu, tafadhali naomba tu unisaidie maji. Shimr akasema kwamba mimi siwezi kukupatia maji, siwezi kukupatia hata tone la maji. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa Al-Imam Hussein. Hakuna mtu ambaye kwamba katika ama laina ambaye kwamba alimsikiza. Naam, Imam Hussein tayari alikuwa ameshakatwa kichwa. Hapo hapo hakuchoka, walishakata kichwa, wakaweka kichwa chake kando, wakaweka kichwa chake kando mbali na yeye. Hapo hapo Al-Imam Hussein akaanza kuzingirwa. Amr ibn Saad akatoa wazo la nini? Akatoa wazo ya wale maadui wawe ni wenye kupiga kichwa, wawe ni wenye kumpitia juu ya mwili wake, wawe ni wenye kupitia juu ya kifua chake, juu ya mgongo wake, wamalize mgongo wake, wamalize kichwa chake, wamalize mwili wake, wamalize kila kitu ya Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Naam, walifanya vile, walikuwa ni wenye kumzunguka Al-Imam Hussein. Huyu anapitia farasi juu ya mwili wake, huyu anapitia farasi juu ya mwili wake, wanapitia farasi mpaka mwili wake ukawa ni imebondeka bondeka hivi. Anasema rawi mmoja wa rawi anasema, mimi niliona upande wa nyuma ya Al-Imam Hussein, niliona nyuma wa mgongo wa Al-Imam Hussein, niliona nyuma ya mgongo wa Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam kuna alama ya weusi, kuna alama ambayo kwamba ni alama ya uchovu, ni alama ya mzigo, ni alama ya kina. Akauliza rawi, akaeleza rawi akasema kwamba yule bwana akauliza kwa nini ilikuwa ni nini? Akasema kwamba Al-Imam Hussein lamma kana fil Madina, wakati ambao kwamba Al-Imam Hussein alikuwa yuko Madina, kana yahmilu al-athqala ala dhahrihi, alikuwa anabeba mizigo mgongoni mwake huku akigawia watu wa Madina. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Al-Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, alayhi afdalu salatu wassalam. Ya Aba Abdillah, ya Hussein ibn Ali, ayuha shahid, ya ibn Rasulillah, ya hujjat Allah ala khalqi, ya sayyidana wa maulana, inna tawajjahna وتوسلنا بك إلى وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها. اشفع لنا يا وجيها، اشفع لنا مولانا. Inshallah kwa baraka majlis aina hii Mwenyezi Mungu aondoe shari ambayo kwamba inatufuata kila wakati, aondoe shari ambayo kwamba inakumba mji huu, aondoe shari ya maadui, ya kila maadui ambayo kwamba wanapinga majalis za Imam Hussein kufanyika katika majalis za Husainia, za msikiti wetu na za kila pale ambayo kwamba mashia wenzetu wako. Mwenyezi Mungu astiri maulama wetu, Mwenyezi Mungu astiri maraji wetu, Mwenyezi Mungu atustiri mpaka tupatane na Maulana al-Imam al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma kun li